Kurindima ngoma ya kuwaonya vijana dhidi ya kuwakejeli viongozi na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Viongozi hao wakiongozwa na naibu wa rais Kithure Kindiki wameomba vijana kukubali kushauriwa na wakubwa wao, kwani mashauri ndio humpa mtu mwelekeo. Wakizungumza jijini Mombasa katika mkutano ulioleta vijana pamoja katika eneo la Swahili Pot, wakuu hao wamewarai vijana kuwaheshimu wakubwa wao na kujishughulisha na mambo ambayo hayatawatia matatani.
Hata kama ni nini, lazima tuweke heshima kama wahenga walivyonena ya kwamba jambo lisilobadilika ni kuwa kila kijana anahitaji kuheshimu mzee. Every younger person. Kwa sababu mimi mwenyewe nikifika nyumbani pale niko na babangu mzazi, mimi nakuwa kijana wake. Siendi pale kusema mimi naibu wa rais wa Kenya. Sijui kama tunasikizana. Kifika kwa mzazi anakuwa mzazi. Please let us preserve this nation. You are an engineer, you are a content creator, you are an app developer, you have a bright future, but please submit to mentorship. That is the only missing link to help you unleash your full potential. Mimi nimesema leo niongee hii initoke.
Na mtu akisema yeye ako na vijana, hata sisi pia tuko na vijana wetu. Si hivyo? Si namna hiyo? Na wakileta noma, wakileta mbaya. Mheshimiwa Your Excellency, mimi sitaki kusema sana. I want to assure you that the young people, kuna wale wengine ambayo wanapiga fujo sana. And for one reason or another, they may be seen to be the majority. But the fact of the matter is that the majority ndio hawa wako hapo wanapanga maisha yao hawa.
Tumeona wenzenu wanatumia mtandao vibaya, wanatukana viongozi, wamejikosea heshima, wakishikwa wanalia, si ni kweli? Lakini ukimtukana baba mwenzako unataka mtoto wake asikie vizuri? Haiwezekani, sawa? Na najua vijana wa Mombasa mna heshima sana kwa sababu you have mentor 001.
We must engage champions in the community who are already doing something. These are the people who, once embraced by government, we will be able to have all these hubs running.
Naam, mtazamaji, tunazidi kukupasha taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Endelea kusema nasi.